Amen, amen, amen. Mungu wetu akubariki sana. Asante, asante kwa kuweza kujiunga nami siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia rehema na hata neema. Popote unaponitazama na kukaribisha, asante kwa kutazama Ndoto TV. Mungu wetu akubariki, aweze kukutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa mtazamaji, hata kuweza kujiunga nami siku ya leo. Mungu wetu akubariki. Ninajua kwamba Mungu anaenda kutenda mema kama vile Daudi anavyosema, ama mwimbaji akaimba akasema, leo ni siku njema, nimemuona Mungu. Nataka kuamini Mungu pamoja nawe ya kwamba leo utamuona Bwana, utaona ukuu wake, utaona fadhili zake, kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu aliyejaa rehema pamoja na neema. Basi nachukua nafasi hii, mpendwa mtazamaji wa Ndoto TV, nikukaribishe katika kipindi cha leo hii tunapoona ama tunapoenda kutazama somo hili ambalo nimelipea jina Elewa Kusudi la Mungu Maishani Mwako. Ni kiendelezo cha kipindi cha juzi, ila samahani maana ilikatikia katikati kwa sababu umeme ulikuwa umepotea. Ila leo ninaamini Mungu ya kwamba tutaendelea kwa ndani, na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki. Kwa hiyo kwa wale ambao mnanitazama kwa YouTube, basi ningekusihi unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza pia ukasubscribe na Mungu wetu atakubariki. Kwa hiyo popote unaponitazama, karibu sana, karibu sana. Fungua moyo wako, acha Mungu akaweze kusema nawe, acha Mungu akaweze kuzungumza nawe. Ombi langu ni kwamba leo hii ukaweze kulijua kusudi la Mungu maishani mwako. Usipolielewa kusudi la Mungu, basi maisha yako hautaenda popote pale. Watu wengi wapo kwenye giza, wengi wanapitia ugumu na matatizo kwa sababu hawajaelewa kusudi la Mungu maishani mwao. Nataka uelewe hivi, wewe na mimi, kusudi, sababu ambao tuko chini ya jua, kuna sababu, kuna kusudi ambao Mungu ametuweka tukaweze kuitekeleza. Hatuko chini ya jua, hatuko duniani leo hii pasipo na kusudi. Wewe na mimi tunaishi sababu ya wewe na mimi kuishi, maana kuna wale ambao tayari washakufa, wamezikwa, wengine wako mochari sasa hivi tunapoongea, dakika hii, sekundi tunayoongea, kuna wale ambao pia wanakufa, wameshakata roho, wanapumua pumzi ya mwisho, ila wewe na mimi bado tupo. Kuna sababu ya Mungu kutupea nafasi ya kuweza kuishi. Nataka uelewe mwana wa Mungu, kila siku kuna sababu ya Mungu kukupa nafasi ya wewe kuishi. Kuna kitu anachotaka ukaweze kukitekeleza. Wakati mwingine tunakosa kuelewa kwa nini tunayapitia haya, kwa nini tunapitia changamoto tunayopitia, mbona tunapitia magumu haya tunayapitia. Kuna sababu ambaye Mungu anaruhusu ukapitia unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Yeremia, kabla ya mimi kukuumba tumboni la mamako nalikujua. Kwa hiyo Mungu alitujua hata kabla ya kuwepo, kabla ya mimba yetu kupatikana. Yeye Mungu alishatujua. Alijua utakuwa nini leo hii, alijua utakuwa nani leo hii, alijua ni nini utakalolitimiza leo hii. Hivyo ninamshukuru Mungu kabisa kwa sababu ukiangalia maisha yako hauko jinsi ulivyoanza. Kuna mabadiliko makubwa sana katika maisha yako leo hii. Uko na sababu ya kumshukuru Mungu, una sababu ya kuliadhimisha jina lake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna wakati kama vile nilivyosema juzi ya kwamba wacha nipeane mfano wangu, nilipitia mambo mengi. Kuna wakati ambapo nilipitia mambo, hata nawe pia utakubaliana nami, umewahi pitia hali magumu sana kiasi kwamba hata marafiki wanapokuangalia wanaona ni kama umefanya dhambi, wanaona ni kama Mungu alikuacha, wanaona ni kama ulilaaniwa, wanaona ni kama kabisa kabisa haustahili, haufai kupitia, yani ni kama umekatalika, yani maisha yako haiko vile ambavyo Wao wanatarajia. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Yaani kuna wakati wanakukataa. Ukienda katikati ya watu hakuna mtu anataka kukusikia kwa sababu wanaona wewe ni kama huko haufai kuwa katikati yao. Hauna kitu cha maana unachoweza kukionesha. Hauna kitu bora maishani mwako ambacho kinaweza kikafanya mkawa pamoja na wao. Huyu mwanadada akawa ananiambia wakati fulani aliwahi pitia hali ya kwamba majirani wangetaka kununua nguo kwa wale ambao wanatembea kwenye maploti wakiuzia watu nguo. Sasa jirani anamuita ili apime nguo naye. Yaani sasa huyu mama apime ile nguo ili yule jirani aweze kuinunua. Na si ati kwamba anafanya hivyo hajui kile anachofanya, ni kutaka kumuumiza moyo, kutaka kumuonesha kwamba wewe hauna chochote, wewe ni maskini, sisi tunanunua nguo kila wakati. Yaani aliishi maisha ya kudharauliwa. Kama ni kiatu jirani anataka kununua anamuita. Yeye kwa utu bora, yeye hakuwa na ubaya, alikuwa anafurahia, maana kwake anaona anafanya kitu kizuri, pia naye anatamani awe na kile kiatu, lakini madhumuni ya yule kumuita ni kutaka kumuumiza moyo. Leo hii anasema viatu anavyo vingi. Leo hii anasema mavazi ni mengi. Mungu alimbariki, Mungu alibadilisha historia yake. Siku moja akakutana na mmoja wale wa mama ambao walikuwa wanamdharau kiasi kile. Maisha yao imeshuka, hawaamini kama ni yeye, maana Mungu alimbadilisha. Nataka uelewe hivi mwana wa Mungu, Mungu ana kusudi na maisha yako. Haijalishi watu watakubeba namna gani, ama watakuweka wapi, ama watakuweka kwenye nafasi ipi. Mungu ana kusudi kubwa sana na maisha yako. Na mimi husema hivi, wanadamu wanaona hali unayepitia leo hii, lakini hawaoni kesho, hawaoni kesho kutwa, hawaoni miaka miwili, miaka mitano inakuja utakuwa namna gani. Nisikize, mwanzo wako unaweza ukawa mdogo. Mwanzo wako unaweza ukawa hauridhishi. Mwanzo wako unaweza ukawa ni mwanzo unaofanya watu wakudharau. Ila mwisho wako, kesho yako, Mungu anakijua. Na nataka nikwambie hivi, una kesho nzuri, una kesho ya mafanikio, una kesho iliyojaa ushuhuda, kwa sababu maisha yako haimtegemei mtu. Kuishi kwako hakutegemei mtu, kuishi kwako kunamtegemea Mungu. Na ndio sababu amekuwezesha leo hii kuwa hai, amekuwezesha leo hii kuona siku hii ili ukaweze kuishi kulingana na kusudi lake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine usijali kile watu wanachokisema, usijali jinsi wanavyokudharau, usiumizwe na kile ambacho wanachokisema kukuhusu. Nataka uelewe hivi, maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Maisha yako ipo mikononi mwa Mungu. Na yeye Mungu akiamua kukubariki, hamna mtu atampigia simu kumwambia kwamba usimbariki. Narudia hiyo statement. Mungu akiamua kukubariki sasa hivi, hamna mtu aliye na uwezo kumpigia simu na kumwambia baba, usimbariki dada fulani, usimbariki huyu kaka, usibariki huyu mzee, usibariki huyu bibi. Hamna mtu anaweza. Hamna. Hamna. Maana yeye ni Mungu, hahitaji wazo la mtu ili aweze kukubariki. Hahitaji mchango wa mtu ili abadilishe maisha yako. Ati kwamba yeye ni kama boss wako, yeye ni kama mtu fulani, ati kwamba ukitaka promotion ama wakitaka kukuinua madaraka kazini, watu wanaweza enda kuharibu, watu wanaweza weka fitina na yule boss akafutilia mbali ile promotion. Mungu hayuko hivyo. Huwezi kuintimidate Mungu. Unanielewa? Huwezi kufuruga mpango wa Mungu kwa maisha ya mtu. Wacha nikueleze. Wengi ambao walinijua miaka ile ya ujanani, ile miaka ya 90, waliyeniona nikikua kwenye wokovu, wengi hawakuwa na imani nami. Wengi walinidharau. Mengi yalisemwa kuhusu maisha yangu. Wengine wakaona huyu kijana ni kujifanya tu, hamna mahali anaenda. Mwaka jana huyu mama Ako Mombasa. Ni mama ambaye namuita mama pia kwa sababu tulikuwa majirani. Ameniona nikikua, ameniona miaka yoyote. Nakumbuka hata nikienda kuchukua kitambulisho alinipa hela ya kwenda kuchukua kitambulisho. Huyu mama ninamheshimu. Sasa baada ya vita vya uchaguzi uliofanyika Kenya, I think ni 2007, aliweza kuhama maeneo yale, maana lile kabila lilikuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo akaenda Mombasa na familia yake kwa binti wake mkubwa. Sasa huko ndiko wamekuwa kiishi. Sasa mwaka huu kupitia kijana yake, kumbe mama amekuwa akinitazama kwenye vipindi vyangu napohubiri. Sasa alinipigia simu akaniambia, in fact alikuwa analia, akaniambia, ninapokuangalia leo hii kijanangu, sikuwahi dhani unaweza fika hapo umefika. Kweli Mungu anabadilisha, kweli Mungu anainua. Nikikutazama, nikikumbuka ukiwa mdogo hadi leo hii mahali umefika, ninamshangaa huyu Mungu. Ilinitia nguvu, nilipata nguvu kwa sababu huyu ni mama anayenifahamu, anafahamu wazazi wangu, tulikuwa majirani. Kwangu yeye ni mama kwa sababu alinilea pia. Sasa ana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi waeleza hivi, miaka hiyo tu ya 90, kuna wamama walienda maombi ya kufunga na kuomba, kutaka kujua kama kweli ukidharauliwa na watu yani ni dharau tu. Watu wakiamua kukudharau, jamani, acha tu. Ati wameenda mlimani kuomba na kufunga ili waweze kujua kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa ama ni kujifanya. Wakaenda wakafunga siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, huyu mama aliyetoka na lile wazo alikutana na Mungu. Yaani Mungu alimkemea, Mungu alikasirika naye, akamwambia achana na mtumishi wangu, achana naye, ninajua kile ambacho anakipitia na mimi ndiye nimeruhusu akipitie kwa sababu nina kusudi na maisha yake. Mungu akamuamurisha, nenda umtafute mtumishi wangu, mwambie akuombee na umuombe msamaha na uandae chakula ale. Hiyo kipindi kupata chakula ilikuwa shida jamani, kupata chakula ilikuwa shida. Mwana Ndoto TV, sijui naongea na nani leo hii. Sasa ule mama akapitia rafiki yangu moja ambaye ni mwinjilisti, akamwambia jamani, njoo na fulani kwangu, nataka kuongea nanyi. Sasa alijua, maana mimi sikuwa na ule uzoefu hata wa leo kwenda kwenda tu kwa watu ovyo ovyo. So alijua akitumia yule rafiki yangu nitaenda. Kwa hiyo tukaenda, mama akawa ameandaa vyakula kabisa. Na cha kushangaza vyakula alivyoviandaa nilikuwa na vitamani kwa kipindi kirefu, sina namna, sina uwezo wa kupata kile chakula. So tukala. Tulipomaliza nikaona amekuja na bahasha, akanikabidhi akilia, akapiga magoti akasema, mtu wa Mungu, mimi naomba msamaha, nilikuwa na kudharau, nilikuwa naona hujaitwa na Mungu, nilikuwa ninaona umejiwekelea tu kwa hii kazi, ndio maana unapitia shida. Lakini nikiwa mlimani, Mungu akanikemea akaniambia nirudi nikuombe msamaha, kwa sababu yale unayeyapitia anaelewa na ni kusudi lake, maana aliniambia kuna mambo makubwa amekuandalia mbele. Unajua, hata mimi hapo ndipo nilifunguka macho ndani ya moyo wangu nikasema, kwa hiyo Mungu unaelewa ninachokipitia, kwa sababu mimi nilipitia mambo ambayo nilikuwa nishakata tamaa. Nikajiambia, kumbe Mungu, angalia hii, huyu alinichukia, ameenda maombi. Sasa na mimi napata jawabu kupitia mtu aliyenichukia.
Sijui kama unaelewa, unapata hiyo statement. Alinichukia, ameenda kuomba athibitishe. Sasa kama angethibitisha kwamba Mungu hakuniita, sijui ningekuwaje. Sasa jawabu langu linakuja kupitia aliyenichukia. That's why mtu yoyote aliye na kusudi maishani mwake unakuwa mwangalifu sana na watu wengine. Maana Mungu anaweza tumia hata yule mtu anayekudharau ili upate ujumbe. Anaweza tumia mtu ambaye hakupendi ili ukaweze kuelewa kusudi lake maishani mwako. Maana mimi hapo ndipo nilitambua, kumbe Mungu ana mpango na maisha yangu. Kumbe kuna kitu Mungu ameniwekea mbele. Kumbe kuna mambo mazuri Mungu ameniwekea mbele. Napata hii statement na nani? Alienda mlimani kwenda kufunga na kuomba siku 3 kutaka kujua kama kweli Mungu ameniita. Unanielewa? Mimi ni kijana mdogo. Huyu ambaye anakosa amani hivyo kiasi hicho ni mke wa wenyewe, ni mama na watoto wake. Mimi wakati ule nilikuwa ni rika ya watoto wake, mmoja ya vijana wake. Yule alikuwa ni rika ya mama. Sasa sijui chuki ilitokea wapi, sijui madharau yalitokea wapi. Sasa kupitia yeye nikaja nikajua kumbe Mungu ana mpango njema na maisha yangu. So akaomba msamaha, akanipa ile bahasha, nikaondoka. Sasa kutoka wakati huo nikabadilisha mtazamo wangu, nikabadilisha fikira zangu, jinsi ninavyowaza. Sasa nikawa ninakimbizana na kile Mungu ameniwekea pale mbele. Nikawa na tamaa, nikawa na shauku, nikawa na hamu ya kutaka kufikia kile ambacho Mungu ameniwekea pale mbele. Na ngoja nikwambie mwana wa Mungu, wakati ulipofika Mungu ananiondoa kwa ule mji. Hata wale waliyekuwa rafiki, hata ule ndugu aliye mwinjilisi alikuwa rafiki yangu, alinivunja moyo. Yule aliyekuwa rafiki yangu alinivunja moyo. Hakutaka. Sijui ninaenda wapi. Askofu amenituma, sielewi ninakoenda. Alinivunja moyo. Na hiyo ndio mambo nataka tuangalie leo kwa maisha ya Daudi. Sasa nilipofika hapa leo hii, ni kauli nilikata ya kwamba nitafata sauti ya Mungu, nitafata kusudi la Mungu hadi nione inatimia. Kama ningesikia rafiki yangu, kama ningewasikia wale wengine, leo singekuwa hapa. Singekuwa nasaidia mamilioni ya watu leo hii. Singefika mahali ambapo nimefika. Sijui kama yule mama yupo. Sijui kama yupo. Sijui. Ila kama yupo, huenda amebahatika kuniona. Ila nakumbuka wakati fulani mwaka wa 2010 nimebarikiwa na hili gari katikati ya zaidi ya watu 5,000. Nimewahi wapea huo ushuhuda kwa mji niliozaliwa. Nikasikia kabisa Mungu ananiambia, chukua hii shilingi 1,000, pea huyu mhubiri, mwambie akuombee upate gari mpya. Nilikuwa natamani gari, nimeomba miaka 8 kila siku Mungu anibariki na gari. So nikaenda nikampa. Kumbe huyu mhubiri ndiye ana, askofu huyu ndiye ana gari langu. Siku ya pili ya mkutano akaja akasema, yuko wapi ule mtumishi wa Mungu kutoka Kajiado? Nikasimama, akasema huyu alinipa 1,000. Akawa anasema nimuombee apate gari. Sioni nini kinachoweza kunizuilia nimbariki huyu mwana wa baba yangu wa mbinguni na gari. Nikasikia kikundi chake ambaye alisafiri nao wakisema kwamba unajua nini, mama uongea hivyo, Hilo gari ni la kwako, umeshalipata. Sikuwa naelewa. Baada ya mkutano akaja akaniambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, naomba nitumie gari lako leo na kesho langu linakuja. Sasa kilichofanyika ni kwamba akaambia dereva wake nipeane details zangu kwa sababu ya transfer ya logbook. Nikapeana. Haikuwa inaniingia. Jumapili asubuhi akaja akanipa ufunguo wa gari mbele ya watu, mahali ambapo nilizaliwa, mahali kitovu changu kilikatiwa, mahali ambapo nimelelewa. Nimelelewa pale, nimesomea hapo, ndipo nilianza maisha, mji ambao ndipo nilianzia ndoa. Mke wangu tulikutana naye pale, marehemu leo. Sikujua Mungu alinirudisha pale wakati ule kwa ule mkutano ili aweze kudhibitisha kusudi lake maishani mwangu, akaweze kuwaonesha watu fulani huyu ni mtumishi wangu. Baada ya mkutano jioni, nimesimama mahali, huyu kijana akaja na bahasha ya 5,000 ndani, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba hii neema uko nayo. Akanipa bahasha. Then kuna wamama kadhaa wakaja. Hawa ni wale waliniona. Haya ndio maneno walitamka. Wakasema, mtumishi wa Mungu, leo ndio tumejua unaomba Mungu wa kweli. Leo ndio tumejua unamuomba Mungu wa kweli. Ina maana miaka yote hawakuwa na imani na mimi. Kwao kutambua ninaomba Mungu wa kweli ni baraka, kile ambacho wameona. Na mimi hicho kilinifunza ya kwamba kuna adui wengine unahitaji kuwanyamazisha kupitia baraka. Baraka zako, kuna baraka Mungu akiachilia maishani mwako itawanyamazisha adui zako. Na ndio vizuri kuelewa kusudi la Mungu maishani mwako. Sasa hawa wanakuja kushuhudia mwaka wa 2010 wakati nabarikiwa, wakati ambapo nilitoka mji ule mwaka wa 99, 1999 ndio niliondoka kwa ule mji. Kwa hiyo miaka hiyo yote hawakuwa naona Mungu. Maisha ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Usimdharau mtu. Mungu anapoanza kutekeleza kusudi lake maishani mwa huyu mtu, chunga sana usije ukabaki mahali ambapo unaanza kuaibika. Wacha kumdharau mtu leo hii, mwana wa Mungu, kwa sababu huyu unayemdharau kesho utaaibika, utashindwa kusimama mbele zake, utaona haya kumsalimia. Kama uelewi chochote kuhusu mwenzako, nyamaza. Kunyamaza ni hekima. Kunyamaza ni hekima. Haleluya, haleluya. Kunyamaza ni hekima. Asante Irene. Haleluya. Kunyamaza ni hekima. Amen. Na ndio sababu Baba nisaidie hapa. Kuongea ongea ovyo inaonyesha jinsi ulivyo mpumbavu. Sasa kama nilivyosema wiki Jumatatu nafikiria ya kwamba chochote kilicho na value huwa kinafichwa. Chochote kilicho na dhamana kinafichwa. Kilicho na value kinafichwa. Dhahabu ni kitu cha dhamana yake ni kubwa. Huwezi tembea unaokota dhahabu. Dhahabu inafichwa. Sasa wewe leo hii huenda hauonekani kwa sababu gani? Umefichwa. Mungu amekuficha. Anasubiria muda ufike ambapo atakufunua, atakutukuza, watu wataona Mungu kupitia wewe. Mtu yoyote aliye na kusudi njema, kusudi la Mungu maishani mwake, huyu mtu mwanzo wake unakuwa mgumu. Mwanzo wake unakuwa na changamoto. Mwanzo wake unakuwa na matatizo. Mwanzo wake unakuwa Ni mwanzo ambao hauridhishi. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anainua mnyonge kutoka mavumbini. Anamuinua huyu maskini kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Anamketisha na wakuu. Yawezekana ya kwamba hapo mwanzo unaweza kosa kumwelewa huyu mtu, unaweza kosa kuelewa hali anayopitia, lakini kumbe Mungu ana kusudi. Elewa hivi, mwana wa Mungu, mimi sijui unapitia nini, sijui una hali gani ambao leo hii unaona uko ndani yake haikuridhishi. Mimi sielewi, ila pointi yangu ni hii: Mungu ana kusudi na maisha yako, na kusudi la Mungu maishani mwako sio siri. Linapokuja kudhihirika, kila mtu atauona. Narudia tena, kusudi la Mungu maishani mwako sio siri. Kusudi la Mungu maishani mwako linapodhihirika, Mungu anapokamilisha kile ambacho anafanya ndani yako, linapokuja kudhihirika, kila mtu ataona. Hata waliokudharau wataona, walioona wewe ni bure watashuhudia. Na vinywa ambavyo vitatangaza baraka, asilimia kubwa ni ya wale waliokudharau. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Ninakuombea siku hii ya leo ya kwamba ukaweze kuelewa kusudi la Mungu maishani mwako, uweze kuelewa nini ajenda ya Mungu maishani mwako. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17, First Samuel, kitabu cha Samueli 17 aya ndogo 27. Wacha tuanze, twende taratibu. Ujumbe umekuwa ndani yangu kutoka wiki iliyopita, kwa hiyo twende taratibu tu, tusiwe na haraka. Mstari wake wa 20 inasema Daudi akaondoka asubuhi, kitabu cha First Kings chapter 17 verse 20 kuendelea. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Yese ni babake. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Elewa, Daudi hapa ni mtoto. Tuko pamoja? Daudi ni mtoto. Daudi tunapata sifa zake, alikuwa kijana anayependa kuchunga. Babake alimwamini na mifugo. Hata wakati mfalme anatafutwa, nabii ameenda, Samueli ameenda kwa nyumba ya Jese, Daudi alikuwa machungani. Kwa hiyo Daudi hakuwa na sifa nzuri. Sifa aliyokuwa nayo ni ya kuchunga, maana katika historia ya Wayahudi wafugaji walikuwa ni watu ambao wanadharauliwa. Wachungaji wa mifugo walikuwa ni watu ambao hadhi yao ilikuwa chini, hawakuwa wanaheshimika. Kwa hiyo ndio maana unaona Daudi akiwa anachunga, hata wakati ambapo nabii anauliza kama kuna mtoto mwingine, baba yake alisita, akasema kunaye mwingine tu ako machungani. Maana kulingana na desturi yao, aliyekuwa machungani hakuwa na dhamana yote ile. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtoto. Sasa babake anamtuma hapa awapelekee ndugu zake vyakula, maana taifa limevamiwa na Wafilisti. Jeshi ama Goliathi anatokea, Wafilisti wameingiza baridi kwa Waisraeli. Hata mfalme Sauli mwenyewe anaogopa, wameingiwa na baridi. So Daudi akaondoka na mapema, akaacha mifugo. Bado mifugo wanatajwa hapa, wale kondoo, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji. Kwa hiyo kuna mchungaji ambaye aliachia. Kwa hiyo alijulikana kwa uchungaji. So akaenda. Mstari wake wa 21 inasema, nao Waisraeli Na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlima wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Kumbuka ametumwa kwa ndugu zake. Ila kuna kitu Daudi hajakitambua hapa, ya kwamba kinachofanyika kuna kusudi la Mungu. Hakuna mzazi, hamna mzazi wakati ambapo kuna vita anaruhusu mwanawe aende nje. Hamna. Lakini sasa swali ni hii, mbona Jese aruhusu Daudi mtoto aache mifugo ambaye ndiyo tegemeo lao aende vitani? Anajua sio kuzuri nje. Wakati mwingine usipokuwa mwangalifu na usipotambua hili, Mungu anaweza tumia hali fulani ambayo inakaa kama confusion, hali ambayo inaweza ikawa inakaa kama kukatalika, kuchukiwa, kudharauliwa, kurushiwa mikono, ili akuelekeze kwenye kusudi lake. Hawa watu wananielewa. Naomba kama uko YouTube kumbuka kulike, kumbuka kushare. Amen. Alafu pia Irene, andika namba ya sadaka kwa wale wanataka kusupport. Mungu atawabariki. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza sababisha uhame mji ulio uende mji mwingine, maana anataka utekeleze kusudi lake, ama kusudi lake likatimie maishani mwako. Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi ulio, nchi katikati ya jamaa yako, familia yako, uende mpaka nchi nitakaye kuonesha. Kuna vitu Mungu anaweza kuvisababisha mwana wa Mungu maishani mwako, kama alivyofanya na Jona. Kukawa na dhoruba, kukawa na upepo, watu wakaenda hasara, mpaka akatupwa akamezwa na nyangumi. Yule nyangumi akaenda kumtapika mahali ambapo Mungu alitaka awe na aende. Kwa hiyo kumbe huenda vitu unavyovipitia Mungu anavitumia ili uweze kufika kwenye kusudi lake. Anaweza tumia udhaifu ulio nao, ugonjwa huo, ili akutumie siku moja uwe wa faraja kwa watu wengine. Anaweza kuwa anatumia vita unaopitia hata kazini leo hii, magumu unayepitia, ili akusukume kwenye kusudi lake. Na kuombea leo hii ukaweze kutambua kusudi la Mungu. Daudi ametumwa, ameenda vitani. Baba anajua nje sio kuzuri, lakini anamtuma apelekee ndugu zake vyakula. Mimi kama ni mimi na wewe tungemkosoa sana huyu mzee. Tungesema kabisa Jese hajali Daudi. Na ndio maana hata wakati nabii anakuja nyumbani hakutaka kabisa kumtambulisha Daudi. Alisema kuna mwingine tu mdogo anachunga kule. Sasa hapa kuna hatari na anamwachilia mwanawe. Kama ni mimi na wewe tungekuwa na maswali mengi naye. Ila kumbe hata naye baba hajui kinachofanyika. Baba hajui Mungu ameamua, amemgusa, amemsababisha amwachilie huyu kijana ili aende kwenye kusudi la Mungu. Biblia inasema akawafikia ndugu zake, akawasalimu ndugu zake. Sasa 23, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Goliathi, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Yaani maneno ya kufukuru.
Daudi akisalimiana ndugu zake, yule Mfilisti Goliathi akatokea, akaongea maneno ya kufukuru na kutusi. Daudi akasikia. Kumbe kusudi la Mungu ilikuwa Daudi, toka nyumbani, ondoka, achana na mifugo, kwa sababu nina kitu kizuri zaidi ya wewe kuchunga mifugo wa babako. Kusudi langu Daudi, sasa ni muda utimie maishani mwako. Sasa nenda. Mungu anafanya vitu kwenye ulimwengu wa rohoni ambapo hata Daudi haelewi. Sasa Daudi ako pale akasikia, maandiko anasema akasikia yale maneno yule Mfilisti aliyatamka. Ilimuumiza Daudi. Daudi ni mtoto, alisikia uchungu. Mbona anasikia? Mbona asikia haya maneno na yamuingie? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na maisha ya Daudi, ili Daudi ahusike na masuala ya taifa. Daudi, nimekuleta hapa ili uweze kujua na kupandisha ngazi. Leo hii kuna jambo lilolisikia ambalo limekuingia. Kwa nini? Mungu anakufunua sasa uweze kuelewa kusudi lake. Daudi alisikia. Kwa nini? Mungu anaanza kudhihirisha kusudi lake kwa Daudi. Daudi aweze kujua ya kwamba sio mfugaji tena wa kuchunga kondoo wa babake, ila sasa Mungu anamwaminia na taifa nzima. Mungu anamwaminia na taifa nzima. Mungu anamuondoa kule kupigana na simba na wale dubu, anamuondoa kwa maisha ya ubaridi kule kukaa na wanyama. Daudi analetwa, anasongezwa, maana Mungu anamuandaa kuwa mfalme. Kusudi la Mungu ni kwamba Daudi awe mfalme, na ndio maana amesikia. Elewa hii, kusudi la Mungu leo hii hapo ulipo, anataka usikie ili ukaweze kujua mpango wake ni upi maishani mwako. Anataka kupandishe ngazi, anataka kupeleke kiwango kingine, mwana wa Mungu anataka kupeleke hatua nyingine. Naongea na nani hapa leo hii? Nataka uondoe mawazo yako kwa kile unachokipitia. Elewa kwamba Mungu anataka kuondoe hapo, akupeleke kiwango kingine. Kuna kitu Mungu anataka ukisikie, maana utakapokisikia basi itaweza kudhihirisha wewe ni nani. Hawa watu wananielewa kweli? Hawa watu wananielewa kweli? Sikiza hapa. Sikiza hapa. 24. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia wakaogopa. Inamsumbua Daudi. Daudi anaumia. Anaona kila mtu mpaka majeshi wanakimbia wanaogopa. Kumbe Daudi kuna kitu kiko ndani yake. Kuna kitu Mungu alikiweka ndani yake. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako mpaka jambo fulani litokezee litakalo kunyima amani, ndipo linaanza kudhihirika. Mpaka watu wakutukane, wakutusi, umwagiwe maji. Mpendwa, hujawahi mwagiwa makoko ya ugali kwa mlango, haujawahi kumwagiwa mpaka uone wamekumwagia maji ya maharage kwa mlango wako, wamemwaga mkojo kwa mlango wako. Kuna vitu mpaka uje ukutane na Goliathi mwenyewe Amedhihirika, ile roho imedhihirika kwa watu fulani unayewatambua. Watu wameogopa. Daudi anaona vile watu wanaogopa, ndani yake roho ya ushujaa unaingia, unaanza kuinuka, roho ya utawala, mamlaka inaanza kuinuka. Daudi anaghadhabika. Sikiza hapa, sikiza 20 na ngapi, mstari wa 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mumemuona huyu mtu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Hii ni ahadi mfalme ameweka. Atakayemuua huyu mtu anayetukana Israeli, sikiza, mfalme number 1 atamtajirisha. Number 2, Biblia inasema kwa utajiri mwingi, sio utajiri mdogo. Na alafu jambo lingine anasema naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Angalia sasa, kusudi la Mungu linadhihirika. Daudi aliye mdogo, hapa kuna ahadi, atakayemuua huyu mtu atatajirishwa na mfalme. Number 1, kwa utajiri mwingi. Number 2, unapata maandiko yanasema kwamba atamuoza binti wake. Swali ambao mimi nimekuwa nikijiuliza, Daudi ni mtoto, anataka mke wa nini? Ni mtoto, mke ni wa nini? Yaani Mungu tayari ameshaandaa kusudi lake kwa maisha ya Daudi. Mungu akiamua kutimiza kusudi lake, malengo yake maishani mwako, haijalishi una miaka mingapi. Haijalishi una miaka mingapi, akiamua kufanya anachotaka kukifanya na maisha yako. Kwa sababu kupitia Daudi, angalia, anapata utajiri ambayo ni mwingi sana, ataozwa ama ataoa binti wa mfalme. Jambo lingine pia tunaona hata wazazi wake, maandiko yanasema na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli, ukoo wa baba yake. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwa maisha ya Daudi sio kwake tu, kinaenda kuleta mabadiliko mazuri kwa jamii nzima, hata kwa ukoo wa babake. Kusudi la Mungu kwa maisha yako sio lako tu. Mungu anapotimiza kusudi lake, analitimiza hadi kwa familia kwa jumla. Sasa Daudi amesikia. Sikiza. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje? Daudi sasa anatafuta kujua yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kumuondolea Israeli aibu hii, maana aibu ipo. Nisikize mwanangu, leo hii Mungu anataka kukutumia, anataka kudhihirisha kusudi lake maishani mwako, uweze kuondoa aibu fulani nyumbani, uweze kuondoa aibu fulani kwenye kijiji. Mungu anataka akutumie leo hii ukaweze kuondoa aibu fulani. Elewa unayeyapitia sio bahati mbaya. Changamoto unayepitia leo sio bahati mbaya. Mungu ameruhusu upitie kwa sababu anataka akutumie kuondoa aibu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko tayari. Niko tayari kuondoa aibu kwa maisha yangu na kwa familia. Niko tayari. Namba ya sadaka iko hapo, tuma sadaka yako, wacha sadaka yako, mwambie Bwana leo hii kupitia dhabihu hii niko tayari kuondoa aibu kwa maisha yangu na kwa familia. Niko tayari Yesu, niko tayari.
Biblia inasema na kuwaondolea Israeli aibu hii, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Huyu ni Daudi, ni mtoto, ni mtoto ameghadhabika, kumbe hana habari. Kusudi la Mungu limeanza kufanya kazi ndani yake. Kusudi la Mungu limeanza kufanya kazi ndani yake. Inaanza kudhihirisha yeye ni nani. Yeye sio tu mfugaji ama mchungaji wa kondoo. Kusudi la Mungu limeanza kudhihirika. Leo hii mwana wa Mungu, wakati mwingine Mungu anaweza kudhihirisha kusudi lake maishani mwako wakati unapopitia changamoto. Wakati wa changamoto, wakati wa ugumu, Mungu anaweza kudhihirisha kusudi lake. Mtumishi wa Mungu Eliko Gal na kuona. Wakati mwingine Mungu anaweza kudhihirisha kusudi lake unapopitia magumu. Safari ya Daudi haikuwa rahisi. Anatumwa na babake kwenda kupelekea ndugu zake chakula wakati kuna hatari nje. Mimi na wewe tungesema Jesse ana utu. Kumbe Mungu anamleta huyu mtoto, huyu kijana mdogo kwa kusudi lake. Amemuingiza kwenye ramani. Anampea direction sasa ya kusongelea ufalme. Anamuondoa kule mwituni. Anamwambia sasa wewe haupaswi kuwa mwituni tena. Daudi yeye ana habari, yeye ana raha, amebeba chakula anapelekea ndugu zake, kumbe ni kusudi la Mungu. Tena anaenda mahali ambapo vita imechacha. Mungu anaweza kukuelekeza kwenye vita, anaweza kukuelekeza kwenye chuki, watu wakakuchukia, ukainukiwa, ukadharauliwa. Na unajua Wakristo wa leo wanajua kuharibia wengine majina. Wakristo wa leo wako na kilo ratili ya kukupima, wanajua kama umeokoka ama hujaokoka. Wakristo wa leo ndio wanajua wewe ni mzinifu, wewe ni mbaya, wewe una ukimwi, wewe sijui ni nini. Wao ndio wanajua, yani wanakufahamu hata kuliko Mungu mwenyewe. Wanakufahamu hata kuliko vile Mungu anakujua. Yani wanakujua kwa ubaya. Na ndio maana niliambia watu siku nyingine, chungeni sana. Kuna watu mnaweza kuwa mnawabeba kwa ubaya na mambo mnayaongea Mungu hayaoni kwa huyo mtu, nyinyi ndio mnayaona. Mambo mnayoongea kuhusu huyu mama, Mungu akiangalia hayaoni, hayapo. Nyinyi ndio mnayajua. Irene, asante kwa sadaka yako, nitakuombea nikimaliza. Asante, nimepokea sadaka yako. Mary Jero, asante kwa sadaka yako. Wewe ndio unajua. Daudi ameghadhabika. 27. Nao watu wakamjibu vivyo hivyo, wakasema ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Kuna promise, but shida yangu hapa, Daudi ni mtoto. Mke anataka wa nini? Mali, bado ni mtoto. Kwao ni matajiri. Sasa kumbe Mungu akikuangalia na jicho la rehema, Mungu akiamua kutimiza malengo yake maishani, haijalishi umri wako, atakuinua, atakubariki. Anaweza kukubariki hata we bado uko chuoni. Anaweza kukubariki hata kama bado uko sekondari, hata kama uko shule ya msingi, anaweza. Hakuna mtu anayeweza kuandikia Mungu barua ama appeal usibarikiwe. Akiamua kutimiza kusudi lake, atatimiza. Anamwambia Yeremia, nilikujua hata kabla wewe kuwa tumboni. Leo hii nimekuweka ili ukaweze kung'oa, kuharibu. Anasema nimekuweka juu ya ufalme na mataifa. Mtoto huyu. Mtoto huyu. Daudi anaanza kupitia changamoto. Changamoto ya kwanza utapitia maishani. Siku zote kama una habari. Changamoto ya kwanza utakuja kupitia ni changamoto ya ndani. Na hakuna Changamoto ambayo huwa inalemea watu kama ya ndani, vita vya ndani, vya ndugu, vya familia ni mbaya. Ni mbaya. Na ndio Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Suzana anasema kama mimi hapa watu wamenichukia, hata familia yangu pia ikanikataa. Yes, adui wa mtu mkubwa ni wa ndani. Adui wa mtu, Yesu anasema, ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mathayo 10:36, wacha tusome hiyo. Mathayo 10:36, Matthew chapter 10 verse 36. Inasema hivi, 36 Matthew. Hallelujah. Verse 36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Haya ni maneno Yesu alisema. Na adui, hiyo ni Matthew chapter 10 verse 36. Mathayo 10:36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ukifaulu kushinda vita vya ndani, utashinda vita vya nje. Unajua kwa nini wengi wenu mnashindwa na vita vya nje? Ni kwa sababu vita vinavyopigana ndani yako haujavishinda. Adui wa ndani ni mbaya. Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumba yake. Daudi anaanza kukabiliana, kupigana na adui wa ndani. Kwa nini? Kusudi la Mungu limeanza kudhihirika maishani mwake waziwazi. Daudi ametambua, nina ujasiri, huyu Goliathi, huyu adui huyu naweza kumuua. Huyu ninaweza. Wakati wengine wote wameingiwa na baridi, hata mfalme Daudi ashatambua huyu ni kitu kidogo sana. Huyu ninaweza. Na ndio maana inamsumbua, nini mfalme atamfanyia mtu, ataua huyu mtu. Eliabu 28, mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi ndugu yake mkubwa. Akasikia Daudi akiongea na watu, hasira yake ikawaka juu ya Daudi. Unajua kwa nini mkubwa wako ama ndugu yako ama dadako amekuwa na shida na wewe? Unajua kwa nini wamekuwa wanakuchukia? Unajua kwa nini amekupiganisha na watu wengine? Kwa sababu uko kwenye kusudi lako, uko karibu kutimiza kusudi la Mungu maishani mwako. Kusudi la Mungu liko karibu kudhihirika. Mama Urasa, barikiwe sana kwa sadaka, nitakuombea ninapomaliza. Wakati kusudi la Mungu linadhihirika maishani mwako, hawatakuelewa. Utasikia wanasema, unajua fulani ni wa Freemason, ndio maana pesa zake asaidii mtu wa familia. Na ukiangalia mtu akiwa na shida, akikwambia ana shida unamsaidia. Lakini wakiwa kule wanasema wewe pesa zako uwasaidii. Mpaka hata wakati mwingine unajiuliza, kwani wanataka kila wakati ukipata mshahara uende uwagawie? Nafikiria unaelewa anachokisema. Licha ya kile ambacho umefanya kwa familia, hawaoni, wanaona wewe ni mbaya. Yaani wanataka wakae tu wao nyumbani, wewe ukipataga hela tu ni kuwapa, hawakujali wewe. Na wakati ambapo maybe wewe unafika mahali unahitaji msaada wao, hawapo, hawataki kusaidia. Utasikia wanasema anaringaga tu, ule ni mtu ana maringo. Ndugu yake akakasirika. Maandiko yanasema hivi, akasema mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Yaani ndugu zake walimdharau, Eliabu alimdharau Daudi. Akajua kwamba Daudi, wewe kazi yako ni kuchunga, wewe ni kuchunga. Kama vile wamekudharau, wanajua wewe kazi yako ni umaid, uwe tu unafanyia watu kazi.
Wewe ni shamba boy, wewe ni conductor. Yaani kuna mahali wamekuweka. Ukiwaambia unaenda interview, wanashindwa unaenda kufanya nini? Unaenda kupoteza wakati. Ukiwaambia kuna njia imefunguka nataka kwenda nje, wanasema sasa unaenda nje hata kisomo hauna. Daudi anapitia. Halo, sijui kama mnanielewa. Sio hawa watu wa nje, hapana, ni watu wa ndani. Na ndio sababu hao watu wa nje wanaradhi naye, akiwauliza maswali wanamjibu. Jen Chu anasema huyo ni mimi kabisa. Watu wa nje Daudi wanamjibu, lakini shida inatoka kwa mkubwa wake, ndugu yake amemdharau kiasi hicho. Anamuuliza anamwambia, akasema mbona wewe umeshuka hapa? Nani alileta Daudi? Nani alimtuma? Ni babake. Ni baba alimtuma. Tena alimtuma aje awaone, awaletee chakula. Lakini alipofika akakuta kuna shida ambayo imekumba taifa, ambayo huyu Eliabu ameshindwa kupeana suluhisho. Wanaokupiga vita vya ndani, wanaopinga kusudi la Mungu maishani mwako. Elewa hii, mtu yeyote ambaye hako kwenye hatua ya kusudi la Mungu kutimia maishani mwake, siku zote atapitia upinzani wa nyumbani. Utapitia vita vya nyumbani. Dada zako watakuinukia, ndugu zako watakuinukia. Achana na watu wa nje, inaanzia ndani. Luka, Mathayo 10:36, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mpendwa, siku yeyote unaona ndugu zako wamekuinukia, dada zako wamekuinukia, elewa kuna kusudi la Mungu linataka kutimia maishani mwako. Anamuuliza, wewe umeshuka hapa kwa nini? Ni nini kimekuleta hapa? Na wale na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Daudi hakuondoka kienyeji kienyeji. Wacha nikueleze hii. Mtu yeyote ambaye ana kusudi la Mungu maishani mwake ni mtu wa mipangilio. Acha nirudie tena. Mtu yeyote aliye na kusudi la Mungu maishani mwake huwa ni mtu aliye na mpangilio maishani. Ako na oda na utaratibu. Sasa huyu anamuaccuse, anamshtaki, anamrushia maneno, umeachia nani wale kondoo wachache? Kwa lugha nyingine, shetani anamwambia Daudi, wewe wale kondoo wachache umeshindwa kuwatunza, unadhani ni jeshi hili ama ni taifa nzima unaweza kuchunga? Sinipate mtu tu anaelewa hiyo. Shetani anaongea na Daudi hapa, anamuuliza, wale kondoo wachache umewaachia nani ndio ukuje hapa kujaribu kujifanya unatafuta kujua ni nini mfalme atamfanyia mtu yule atakayemuua huyu mtu? Kama kondoo amekushinda, ni huyu Goliath. Hawa watu sijui kama mnanielewa jamani. Uwi. Sijui kama mnaelewa hiyo statement. Angalia vile shetani anaongea na ndugu yake. Daudi ametoka nyumbani, ametumwa na baba. Kwa hiyo hamna kosa Daudi amefanya. Daudi ameacha kondoo mikononi mwa mchungaji. Kwa hiyo kondoo wako sawa. Tatizo la Eliabu ni nini? Mbona amkasirikie Daudi? Sasa sio Eliabu anaongea. Sio Eliabu anaongea. Anayeongea ndani ya Eliabu ni pepo ya kumvunja Daudi moyo. Maana anamuuliza, mbona wewe umeshuka hapa? Ama umekuja hapa kwa nini? Amekuja kwa sababu ametumwa na baba. Haya, anarudi anamuuliza, na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Ukweli ni kwamba Daudi aliacha kondoo na mchungaji.
Hakuacha kondoo wenyewe. Kwa hiyo Daudi alikuwa ashajipanga, Mungu alishaandaa maisha ya Daudi. Unajua wakati mwingine watu wanaweza kukuinukia wakakudharau, wakaona hauna mpangilio, hauna mwelekeo maishani, kumbe Mungu alishakupanga kabisa, alishakupanga tayari. Ndio sababu unaona makelele mengi, ndio sababu unaona changamoto nyingi. Mungu alishakupanga, anakusongeza taratibu taratibu uweze kufika kwenye malengo yake. Sasa mimi, sikiza ndugu yake anamwambia, mimi nakujua kiburi chako. Anamwambia Daudi, mimi nakijua kiburi chako. Kumbe Eliabu alikuwa na amemjua Daudi ana kiburi. Umewahi kuta mahali mkubwa wako ama dadako anaongea, wewe nakujua wewe nakujua una roho mbaya. Na ukiangalia mtu anasema una roho mbaya, umemsaidia pakubwa sana, umemsaidia. Najua naongea na watu leo hii, utakubaliana nami. Ndugu yako amekutusi, ukiangalia ile roho mbaya anasema uko nayo, usingefanya vitu ambavyo umemfanyia. Wengine wenu hata umewajengea, wengine wenu umewasaidia kulipa mahari. Yule mke